So wanajifanya wajanja. Sasa leo watanitambua.
Tulia buda, acha wasiwasi. Niliishi nikijua umekufa, kumbe upo hai.
Sikufa, nilifanya kuokolewa.
Iko hivi mzee baba, nataka unipeleke ulikoficha lile begi la madini. Sawa?
Mimi sijui unanizungumzia nini, na hii ni mara ya pili unaniuliza hivyo.
Wakati ule uliponea, ila sahi ukijifanya mjuaji, nitahakikisha nimeiminya kisawasawa pumzi yako.
Okay, sawa, nimekupata. Begi lipo, haina haja vurumai,
Nice. Haya, nipeleke liliko.
ila nataka kwanza tuelewane kabla sijakupeleka.
Haupo kwenye nafasi ya kutoa maoni. Nipeleke kwenye bagi lilipo.
Naomba unisikize kwanza.
Ongea.
Aliyekutuma aliwahi nituma pia mimi, na ukishafanikisha jambo hilo ujue atakumaliza. Vipi, unaonaje tugawe haya madini na kila mmoja afate 50 zake?
Na mbona hakuniambia kwamba mlikuwa wapenzi na nilimuuliza?
Kaka, siwezi jua nia yake, ila yote niliyokwambia ni ukweli mtupu.
Kaka, huwezi amini. Nimehangaika sana ili kuleta furaha kwenye maisha ya Wambuga. Hata hivi sasa amebakisha siku 3 tu ili akaweze kufanyiwa upasuaji wa macho.
Ulifanya yote hayo kwa upendo, hivyo basi usijutie, maana hata yeye kujua niko hai ilimtatiza sana.
Mimi sijutii lolote. Ila kinachoniumiza ni kwa nini anidanganye kwamba wewe ni rafiki yake mliosoma wote ili hali mlikuwa wapenzi.
Wanawake ndivyo walivyo kaka, na nakuomba jikaze kiume na uliache hili lipite. Mimi mwenyewe nishaendelea na maisha yangu na siwezi rudiana naye. Kilichofanya nimtafute, nilitaka tu wajue niko hai.
Nimekuelewa kaka, ila moyo unaniuma sana.
Wambuga ni mwanamke mwenye hekima sana, huenda alikuongopea kwa kuogopa makosano baina yenu. Hivyo basi we msamehe tu bure.
Okay, sawa. Ila ipo siku aliniambia kwamba kuna mtu alikuja kwangu wakati nilipokuwa nimetoka, na mtu huyo hakusema chochote mpaka alipomtishia kwamba atapiga kelele. Je, kuna uwezekano ilikuwa ni wewe?
Ya, ni mimi, na wakati huo ndiyo nilitaka kumweleza ukweli kwamba niko hai, lakini nikaona sio muda mwafaka.
Oh, sasa nimepata picha. Asante sana kaka kwa kuwa mkweli.
Okay bro, tuko pamoja sana.
Huyu mupenzi kanipotezea muda, mapema ningejua mimi nisingethubutu. Nilimupenda kweli kutoka moyoni, kumbe anafikiria kunitumia, eti kisa yeye muzuri, anajifanya anajua, kumbe.
Samahani. Naitwa Meja. Sijui mwenzangu anakuita nani.
Nyewe wanaume huwa mna vituko sana. Sasa jina langu litakusaidia nini?
Dada, kwani kujuana ni vibaya? Sisi sio milima.
Sawa, naitwa Hadija.
Mashallah, jina zuri sana.
Asante.
Mimi ni fundi cherehani. Hivyo basi, ulikuwa na kazi yoyote weza nifikia. Nakaa hapo karibu na kituo cha polisi.
Oh, sawa Meja, asante kwa kunifahamisha.
Karibu sana. Na mbona unakaa kama kuna kitu kinakutatiza?
Mimi nipo sawa mbona?
Ama kaka yako anakusumbua mimi nidili naye. Eh?
Hivi huyu kaka kajuaje kuhusu kakaangu?
Adija.
Naam.
Ah, usijali, nilikuwa nakutania.
Sawa, kwa heri.
Uwe na siku njema Adija.
Nawe pia.
Vipi? Mbona na mabagi? Unaelekea wapi?
We, rafiki yako alitaka kuniua. Nilifanya kuokolewa na mwanamke mwingine.
Eti alitaka kukuua? Mbona mimi hajaniambia lolote kuhusu hilo?
Tilu sio mtu, ni mnyama, na hata wewe ukikaa vibaya atakumaliza.
Hilo nalijua sana. Hata mimi nipo makini.
Acha mimi niendelee na safari yangu.
Okay, poa. Uwe na wakati mwema.
Ama kweli nimeamini fadhila mfadhili mbuzi, maana binadamu ana mauzi. Hivi kwa nini Wambuka aliamua kunidanganya? Ama ameuchukulia wema wangu kwake kama udhaifu? Yote yale niliyomfanyia hayaoni kabisa, mpaka amefikia mahali ananidanganya. Ah, ewe Mola nijalie moyo wa subra, nisifanye maamuzi mabaya.
La Azizi, leo natamani kuambie yangu ya moyo, kiukweli umeniweza, acha sifa nikumwagie. La Azizi, kwako sitoka njutie, mimi poyoyo pale unaponibembeleza, kweli mimi wako wendo wa mie. Ningekujua zamani nisingeweza pita kwa yule yule bingwa wa visirani, atofanyaje kwake ni bure bure. Twaite majirani, twambizane hadharani kwamba tunapendana, penzi letu la moto. Kupeleke nyumbani, ukishachomwa ubani, tukakuite chumbani ili tupate watoto. Aye, nye nye nye, kwake nimezama. Ah, nye nye nye, nampenda sana, siwezi hata furukuta. Oh, siwezi hata furukuta.
Babe, babe, babe.
Kaka, kile chumba nilichokuambia nimepangisha sio kweli.
Sio kweli? Kivipi? Sijakupata.
Kweli ni kwamba kile chumba nilisaidia mshikaji fulani hivi ajistiri.
Yaani Kida, unaweza kuninyima mimi mahali pa kulala, alafu kampa mshikaji wako?
Huyo jamaa hata simjui kabisa. Nilimpata akiwa hoi, damu zikimwagika. Nilifanya kumsaidia tu.
Ulimpata wapi?
Mtaa wa pili hapo chini karibu na Wangwa.
Tulimpata wapi?
Si nimekwambia mtaa wa pili bro, hapo karibu na Wangwa.
Na unakumbuka alikuwa amevaa vipi?
Msakaela. Kwani vipi? Mbona unaniuliza sana hivyo?
Wewe niambie tu bro.
Sawa. Siku hiyo alikuwa amevaa t-shirt ya color purple na kisuruali cha mabox ya black na white.
Amiri mpenzi wangu, naomba unisamehe. Niliogopa kukuambia ukweli, maanake nilihisi utanichukulia vibaya.
Eti uliogopa kuniambia ukweli na bado nimejua. Wambua, kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Amiri wangu, naomba unisamehe Lazizi, najua nimekukosea.
Wajua niliwashuhudia na macho yangu haya mawili. Mmeshikana mikono huku mna enjoy tu, na bado unanidanganya eti ni rafiki yako mlisoma naye nyote.
Makosa yangu. Naomba unisamee jameni.
Nilikupenda sana pamoja na madhaifu yako yote, wala sikujali lolote. Watu walinisema sana, ila nilisimama nawe kwa kila jambo. Wambura, umeniumiza sana, tena zaidi ya sana, kwa kutumia uongo kwenye jambo muhimu kama hilo. Wambura, ila nimekusamehe.
Kwani wale wahuni itakuwa walipitia wapi? Sio kwa staili ile niliyoiona. Ama huyu mganga alichanganyia dawa mbaya ni? Sielewi kabisa. Huenda amejitengeneza wale, ila bado nitafuatilia. Hawawezi nyanyasa kirahisi rahisi namna hiyo.
Oya, nisikize hapa. Umetumwa au umejileta mwenyewe? Maana mara ya mwisho ilisemekana kuwa umekufa.
Hapana, nimejileta mwenyewe. Halafu nina habari kuhusu vijana wako
Unazungumzia vijana gani? Maana nina vijana wengi sana.
uliwatuma madini.
Nakusikiza.
Vijana wako wanajua mahali madini yalipo.
Na wewe umejuaje?
Walipanga njia moja kuambia kwamba wameniua kabla sijaongea, ili wakutapeli.
Oh, sasa nimepata picha kamili.
Walichukua madini na kuyaficha. Niliwapa roho safi, sikutaka mvutano nao mimi.
Dogo, una uhakika na unachokisema?
100%.
Nilijua hii ni njama na nilimuonya sana Tilu. But anyway, wacha tulisakate rumba.
Nisamehe, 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 nisamehe.
Nilikwambia unipe pesa zangu ukazengua. Leo siwezi kuacha hai. Leo nakumaliza.
Kaka, una nini?
We! Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani hiyo kaka?
Nimeota Ali anataka kuniua dada.
Pole sana. Ile ilikuwa ni ndoto tu, usiwe na wasiwasi.
Hapana dada. Huoni ile siku niliyompiga tofali? Ni kama hakufariki.
Kaka, acha wasiwasi nawe, hiyo ni ndoto tu.
Sawa dada.